GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Kwa hiyo niliwaeleza polisi kila kitu kwenye maelezo, nikawatajia majina. Baada ya kuwatajia majina na kila kitu na walioniteka ni hawa, na nikawaambia kwamba OCS wa Majengo, Afande Brian na Afande Martha wanawajua hao watu, wakiwaleta wote 9 hapo, ile kundi ikaletwa la watu wa Arusha, kwa sababu wao wanawajua na wakawapa namba yangu. Wakiwaleta mimi nitawaambia ni huyu na huyu. Naona, lakini kwa sasa hivi siwezi kujua wako wapi, maana wao ndio waliowaambia wakawapa namba yangu hao askari. Kwa hiyo wanajua. Na niliwalalamikia sana hao askari baada ya kesi tu kufutwa hapo nyuma kama nilivyokuambia na mwanasheria mkuu. Mkuu wa polisi alihamisha ile kesi ikaenda Central. Wakapangia wapelelezi wengine ambao mpelelezi mwingine aliyepangiwa ni anaitwa Devi, Afande Devi na Afande Sande, wanamuita Sande. Hawa ndio waliendelea, walinionyesha ushirikiano mkubwa sana, mkubwa sana kwenye kesi yangu mpaka wakawa wanakwenda kuwakamata. Huyo mmoja ni mwanajeshi mstaafu, anatoroka mara anafatwa kama vile anaviziwa lakini anatoroka, anaitwa Tarimo, ni wa huko Rombo, ni mwanajeshi mstaafu. Kwa hiyo akawa anasema, yani kulikuwa na matisho mengi sana. Kwa hiyo Afande Devi na Sande waliamua kupambana mpaka wanisaidie. Lakini bahati mbaya wakahamishwa. Na ni Afande Devi akahamishwa akapelekwa wilaya nyingine. Kwa hiyo ikawa hiyo kesi imekaa hivyo imetulia tu. Kwa hiyo mimi ni kuhangaika mpaka nilipotekwa.
Sasa turudi nyuma kidogo. Unasema baada ya kuwa umekwenda hospitali, daktari, nataka yale maelezo ya daktari. Alisema hasa unaumwa kitu gani?
Okay, baada ya polisi kuandika maelezo na kuondoka, nilikuja Muhimbili. Kuja Muhimbili pia waliniambia, walinipima vipimo vyote, damu nini kila kitu hapo Muhimbili. Nilikaa karibu miezi mitatu na nusu nilikuwa nahudhuria Muhimbili 2018, yaani 18, 19, unaona yote nilikuwa nahudhuria Muhimbili mpaka mwezi wa 7 nilikuwa nahudhuria Muhimbili, KCMC na Kenya na South Africa. Kwa hiyo nikawa natibiwa ndani na nje ya nchi, kwa hiyo nasafiri kwa ajili ya kutibiwa. Kwa hiyo katika hospitali zote nilizozunguka, nikiwa na maana kwamba madaktari wa KCMC, madaktari wa Muhimbili na madaktari wa Kenya wote walisema ni vitiligo. Lakini sasa vitiligo, sasa hii ni lugha ya kitaalamu, siwezi kuielezea vizuri lakini nitakueleza vile walivyoniambia. Waliniambia vitiligo ziko aina mbili. Kuna vitiligo ambayo mtu anarithi, ile ya kurithi kutoka kwenye ukoo na nini. Kuna vitiligo nyingine inaweza kumpata mtu sijui kwa njia gani walisema, lakini kuna vitiligo ambayo imenipata mimi inaitwa ni kemikali za sumu. Yaani hata kwenye nani zangu wameandika chemical poison. Yaani ni vitiligo ambayo inatengenezwa kutokana na kemikali za sumu. Yaani ni kwamba hiyo kemikali ya sumu walionipaka, madaktari wameniambia kwamba ni kazi yake kubwa ni kushambulia ngozi. Inatengeneza vitiligo ambayo ndio hii nyeupe, rangi nyeupe, lakini inaua zile seli zinazotengeneza ngozi, rangi nyeusi, rangi ya ngozi. Lakini pia wakaniambia kwamba ni nani hii vitiligo yangu sio ya kawaida. Kwa sababu vitiligo ya kawaida kuna watu wanapata vitiligo inachukua hata miaka 5, unamkuta na kidoti huku huku usoni na nini, lakini wewe imekuondoa mwili mzima, huna rangi nyeusi kuanzia juu mpaka chini, alafu tena inatoka damu usoni na nini kichwani, ngozi zinatoa damu na nini. Vitiligo haitoi damu, utosi ulikuwa unatoa damu. Kwa hiyo wakanambia kwamba hapana, vitiligo ya namna hii, hii ni kemikali za sumu ambazo zimetengeneza vitiligo kwako. Maana ilibidi niwaambie ukweli kwamba nilivyotekwa na nini. Wakaniambia basi ile sumu kazi yake ni kushambulia, kuziba hewa, matundu ya hewa. Anasema mwanadamu ana matundu sijui ya hewa mwilini, nje na pua na mdomo. Madaktari wao wenyewe ndio wataalamu walikuwa wanasema. Kwa hiyo wanasema ile sumu hata vile kama walivyonitupa basi walishajua nimekufa, maana ile ukishapakwa huwezi kupumua kabisa. Yaani huwezi kupumua na kufa. Ndani ya nusu saa au lisaa moja unakufa. Na hata daktari mmoja aliniambia, japo hilo hakuandika, ni yale alikuwa ananiambia kwamba ilikuwa vizuri, maana walipokutupa mahali wao walijua umekufa, lakini kwa sababu ni kwenye majani, ni pembeni mwa mto, ni maeneo kuna hewa, oksijeni nyingi, ndio maana uka survive. La sivyo wao walijua umeshakufa. Na hata hivyo ni kweli, naamini, najua Mungu amenisaidia sana, maana amenitetea, maana madaktari wamefanya kazi kubwa. Muhimbili, KCMC wamefanya kazi kubwa sana, na nje pia ya nchi wamejitahidi kwa kweli. Lakini kubwa walilosema na waliloandika na wanalo na ripoti walizonazo, japo mambo mengine sio vizuri kuyasema maana mimi sio daktari, ni wamesema ni kemikali za sumu, yani chemical poison.
Sasa ningeona nijue gharama za matibabu ambayo umekuwa ukitibiwa nayo. Kwanza kabla tujaenda kwenye hizo gharama, kuna picha umenionyesha hapo, labda na mtazamaji angependa ungezionyesha mtazamaji naye pia angeona. Mtazamaji, askofu ana picha ambazo zinaonyesha, labda ungeanza moja moja, ungekuwa unaonyesha watazamaji wetu,
Picha ninazo, picha nilizonazo hapa,
hasa ile ambayo uko wakati ngozi yako haijaharibika ulivyokuwa hapo mwanzo.
unaona hii ndivyo nilivyokuwa,
Ya, hiyo ni picha ambayo mtazamaji wetu kabla ya tukio la kutekwa Bishop alikuwa yuko namna hiyo.
hata nimeandika hapo chini.
Na baada ya kutekwa sasa.
Sasa nilipotekwa, baada ya kutekwa sasa, hali ilipoanza ngozi hapa kudondoka, ndio hizi picha mbili hapa. Kuna hii hapa, kuna hii hapa. Yaani baada ya kutekwa hapo ni utosi unatoa damu na ngozi inadondoka yenyewe ya kichwa, siwezi kulala. Ilikuwa ni mateso makubwa sana, mateso makubwa mno, kwa sababu hata vitiligo haiwagi hivyo. Unaona, ilikuwa ni mateso makubwa ambayo hiyo na pamoja na hii hapa yote ni hiyo hiyo moja. Sasa baada ya kupewa madawa nikafika mahali ngozi yote ikaisha, nikawa hivi hapa. Hii ni baada ya matibabu kwa mwaka mmoja na nusu ndio nilikuwa hivi. Alafu hii picha nyingine hii ni baada ya kupona kabisa. Yaani sasa sumu hamna mwilini wala kwenye ngozi. Kwa hiyo nikawa sina rangi nyeusi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na rangi nyeupe tu. Lakini madaktari wakanithibitishia kwamba zile dawa nisiache kuzitumia, na hizo dawa nisiache kuzitumia, lakini pia nijue kwamba ngozi itarudi kwa sababu sumu imeisha kabisa.
Kwa hiyo baada ya matibabu ngozi imeisha, ukawa na rangi hiyo moja.
Nikawa na rangi nyeupe kabisa, na mimi sikujua kama rangi itakayerudi. Yani ngozi iliisha kabisa nyeusi. Kwa hiyo nikawa na rangi nyeupe tu. Yaani kama mzungu kabisa, kama vile hapa naonyesha. Unaona kama huyu ni rafiki yangu, ni mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Saji. Nilipiga naye picha. Alikuwa ananisaidia nikiwa nyumbani kwake wakati naenda hospitali Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kupona kabisa na KCMC kunithibitishia kwamba ngozi yako itarudi. Maana waliokuwa wananitibu mimi ni mabingwa. Iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, ni mabingwa. Au ninaokutajia kama wakina Profesa Masenga, wakina Dr. Jerry, Jeremia Mshana, hao ni maprofessional wa ngozi. Wakina Muhimbili kama wakina Mwambe, wale madokta wakubwa, wale maprofessional kabisa wa ngozi ndio waliothibitisha rangi itarudi. Sasa kuna hii picha ambayo hivi, hii ndio niko hivi, hivi ndio nilivyo sasa. Kwa hiyo yani sema tu nimeipiga vibaya, lakini ndivyo nilivyo kwa sasa hivi.
Sawa. Picha moja umetuonyesha hapo umekuwa kama mzungu. Yeah. Sasa kwa nini rangi yako imerudi tena sasa unaanza kutokea rangi nyeusi?
Baada ya kutumia dawa, zipo dawa fulani ambazo nimezitumia, lakini sasa sijui jina lake, ni gumu kweli. Hizi dawa ni very expensive. Ziko dawa hapa ambazo kwa kweli, ziko dawa hapa ambazo Ni ngumu sana, ni very expensive. Dawa moja ya bei rahisi sana ni haya mafuta ninayojipaka ambayo ni 150,000, 60,000, unaona.
Na hasa dawa hizo kwa nini unazitumia?
Lakini zile zingine, dawa nyingine hapa ninayoitumia ina ambayo nitakuonyesha, nataka tu iko hapa.
Yaani nilikuwa nataka ni subiri.
Majina yake ni magumu. Yaani hizo dawa, na dawa moja ambayo ninatumia zote ni kwa ajili ya kurudisha rangi. Ni dawa zinazorudisha rangi tu. Na hiyo zote ndizo nazotumia. Ambazo dawa mbili, hiyo moja inauzwa sio chini ya dola 500 mpaka 700. Hii nyingine ni dola 1400, 1300. Na hazipatikani. Nitakupatia tu jina lake basi simu ikifunguka. Lakini hazipatikani hata hivyo. Ni ngumu sana kuzipata, lakini ni dawa very expensive.
Kwa hiyo madaktari wamesema ukitumia hizo dawa unarudi kwenye rangi yako ya zamani.
Wameniambia hivyo, na ndio maana sasa hivi naendelea kuzitumia na nimeshaanza kuona hivi vidoti vyeusi kuviona tu, maana ni mwili mzima, ni mwili mzima, ni vile siwezi kwenye, lakini mwili mzima kama unavyoona hapa kwenye mkono, hii yote unavyoiona hapa kwenye mkono, unavyoona kwenye uso, yani hii yote nyeusi unaoiona ndio rangi inarudi. Na hii haina miezi mingi, ni baada ya kutumia hizi dawa. Na nilithibitishiwa hizi dawa, yani kama una uwezo wa kuzipata utasaidika, kwa sababu ndio nimetumia gharama kubwa, gharama kubwa, si yani hata siwezi kueleza.
Sawa, mimi askofu nataka nijue kitu kimoja. Ni nini sasa hivi unapitia kigumu kwenye kurudisha rangi yako, hasa ambacho unadhani serikali unahitaji ikusaidie pamoja na Watanzania, maana Watanzania tumekuwa tukishikana mkono kwenye changamoto mbalimbali. Ni kitu gani hasa kikubwa ambacho unahitaji msaada kwa sasa hivi?
Sana sana sasa hivi tatizo nililonalo sana sasa hivi ni kuendelea na matibabu ya kurejesha ngozi. Haya matibabu ya kurejesha ngozi ni gharama kubwa, kwa sababu kama hivi juzi juzi nimeambiwa nitafute kama milioni 5, 6 ili nipate dawa za kuendelea kunisaidia. Kwa hiyo kwa njia hiyo ni kwamba tu kwa miaka hii miwili na nusu nimekuwa nikijitahidi kwa kweli, nimekuwa nikijitahidi sana kwa masuala ya kuuza vitu vyangu, nimekuwa nikiuza magari. Nilienda KCMC nikijua kwamba sasa nimeenda kwenye kliniki yangu kwamba nishamaliza madawa. Sikujua kama nitaambiwa niendelee kutumia dawa. Lakini nilipofika nimeambiwa niendelee kutumia dawa. Na hizo dawa ni very expensive. Ni kweli sasa hivi nahitaji msaada. Na ndio maana nimekuja kuweza kuongea na wabunge ili niweze kuona kama wabunge wanaweza kunisaidia. Nimeongea na Mheshimiwa Spika, nimeongea na mbunge wangu mimi wa wilaya nani wa jimbo la Mwanga mjini. Kuna baadhi ya watu nimeongea nao na kesho nafikiri nitafika pale bungeni, lakini lengo kubwa ni kuomba msaada ili niweze kukamilisha matibabu. Ninajua wapo walionisaidia, japo sio wengi sana, lakini wapo walionisaidia, nikiwa ambao siwezi kuacha kuwashukuru. Ninao maaskofu, ninao viongozi wa serikali. Kwa mfano nikianza na uongozi wa serikali nani wa viongozi wa dini, ninaye Askofu Gwajima. Askofu Gwajima amekuwa msaada mkubwa kwangu kwa muda mrefu, amekuwa akinisaidia mpaka hela ya kula, hela za matibabu ya dawa. Lakini pia kuna askofu mmoja wa Victory Faith anaitwa Vincent Mkala wa Arusha, amenisaidia sana kwa dawa, matibabu. Yuko mchungaji mmoja nani Apostle Samson, amekuwa akinisaidia sana, yeye yuko Geita. Lakini pia kuna askofu wa kanisa la FPCT Tanzania, askofu mkuu anaitwa Steven Mulenga, amekuwa akinisaidia sana mpaka hela za chakula. Kwa hiyo nimekuwa nikisaidiwa na watu wengi. Lakini pia lazima nishukuru na ofisi ya Rais. Ofisi ya Mheshimiwa Rais wamenisaidia kupitia katibu kiongozi Katibu mkuu kiongozi amenisaidia pesa za dawa pia wamekuwa wakinisaidia. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo pia namshukuru mkuu wa wilaya yangu, mkuu wa wilaya ya Mwanga amekuwa pamoja na mimi, amenisaidia, na hata yeye ndo ameniandikia kibali cha kuomba mchango. Unaona? Ameniandikia kibali hiki kwa ajili ya kuomba mchango ili niweze kusaidika. Kwa hiyo unajua mkuu wa wilaya kuandikia kibali, yule ni mteule wa rais. Kwa hiyo bado ni rais amekusaidia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi nimesaidiwa, sio mfanyakazi wa serikali, sio nani, lakini wamefika mahali wamenisaidia. Kwa hiyo niwashukuru sana, na naweza nikasema bado nahitaji mchango wao, bado nahitaji kusaidiwa ili niweze kumaliza dozi au kuendelea na matibabu haya mpaka nikamilishe ngozi yangu irudi yote. Na kwa sababu madaktari wameshaniahidi kwamba lazima ngozi itarudi, na mimi nimeshaona kweli inarudi, ndio maana naona hizi dawa nikizikosa napata shida sana. Kwa mpaka sasa hivi yani mwili wangu ni kama umejaa dawa, maana zina nguvu sana. Yani ni dawa ambazo yani nameza usiku kwa usiku, lakini ni kali mno, zina nguvu. Sijawahi kutumia dawa kama hizi, wala sijawahi kununua dawa mimi inaanza milioni na kwenda mbele, sikutegemea kwenye maisha yangu. Na hata kuna watu wengine nilikuwa na mashaka, nikasema labda hizi dawa nimeandikiwa, hawa watu wanaouza hizi dawa hazipatikani, labda ni nini, lakini kuna ma professional kabisa na madaktari na watu wanajua mambo ya matibabu, wananiambia kwamba hizo ni rahisi, umepata kwa bei rahisi. Kwa mimi ombi langu tu, wabunge wanisaidie, Watanzania wanisaidie, na watumishi wa Mungu wanisaidie, kwa sababu hapa nilipofika sasa hivi ukweli nguvu ya dawa sina tena. Ingekuwa ni kidonge unanunua 50,000 au 20,000, hizo dawa ingekuwa sawa, lakini sina hata cha kuuza tena. Kwa ni hayo tu, labda kwa lile uliloniuliza kwamba ungependa serikali ikusaidie nini katika hili, labda hilo la kunisaidia, nimeshatoa ombi la msaada na kwamba nimewashukuru wamenisaidia, lakini nilikuwa natamani sana waziri wa mambo ya ndani. Nilikuwa namuomba waziri wa mambo ya ndani. Bahati nzuri huyu waziri aliyeingia madarakani sasa hivi ambaye ameteuliwa sasa hivi ni Simbachawene, ni msikivu. Nimeona ni waziri mzuri sana kuliko wale wengine ambao unaweza kumtumia message hakujibu wala hakuambii chochote. Lakini Mheshimiwa Waziri nimempenda sana kwa sababu huu ni mwezi mmoja sasa tangu nimempa taarifa zangu zote anazo, na picha zangu zote anazo, na maelezo yangu yote, kila kitu, hamna kitu ambacho hana. Mpaka ripoti ya madaktari nimemtumia yeye, nikiwa na maana kwamba yeye alinipigia simu na ameniahidi, niliongea naye kwa njia ya simu na pia kwa message, ameniahidi kushughulikia. Lakini sasa ombi langu zaidi kwake, kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, yeye ningemuomba tu kwamba afanye mpango tu hii kesi yangu iende mahakamani, kwa sababu ninaona kuna shida kati ya hao askari watatu hao niliowataja. Hao askari watatu kuna namna wamekuwa wakihujumu hii kesi, na mpaka sasa hawajakubali kabisa kesi iende mahakamani, na wanatumiwa na kampuni hizo mbili, Minja Grocery na kampuni ya Intelligence Security, na wanajua kabisa tukienda mahakamani na ushahidi wa kutosha. Na hawa walioniteka, hawa watu watatu, askari watatu, kuanzia OCS na Martha na huyu mwenzake Brian waliokuwa wapelelezi, hao watatu wanawajua mpaka walioniteka. Na ndio maana mimi siwezi kusema nimetekwa na watu wasiojulikana. Mimi nimetekwa na watu ambao wanajulikana kabisa. Hawa askari wakiwaleta wale watu walioniitia nikakaa nao kikao, nitawaambia ni huyu na huyu. Wengine hao wanne ambao siwajui watatajwa na wale. Lakini kinachonisikitisha mpaka leo Kesi sasa hivi ina miaka miwili na nusu mitatu, miaka mitatu haijawahi kwenda mahakamani. Mwanasheria mkuu wa serikali amezungumza, kweli ameniandikia barua, lakini mpaka leo. Kwa mimi ningeomba tu kwa waziri kwamba chombo kinachotoa haki ni mahakama peke yake. Polisi hawatoi haki, wanasheria hawatoi haki. Kwa hiyo mimi wasinifanye kwamba nimeshindwa polisi. Waseme kwamba huyu mtu ameshindiwa polisi sijui na nini na nini. Wala mwanasheria wasiseme hivyo. Wao wapeleke kesi mahakamani na mimi nilete uthibitisho, nilete ushahidi wa kutosha. Nikishindwa mahakamani au mahakama ikisema kwamba ikitoa haki, nitaiamini mahakama, maana ndio chombo pekee Tanzania kinachotoa haki. Kwa hiyo namuomba Waziri Simbachawene wakishirikiana na mwanasheria mkuu wa serikali, kesi yangu wapeleke mahakamani.